Yes. Ndugu waandishi wa habari, nimeita kwa mara nyingine. Niliwaambieni tangu mwaka huu unaanza kwamba nitawaita mara kwa mara kwa sababu Mungu huwa anafungua riziki kwa yule ambaye anamtumikia. Kama unatumikia mashetani au sababu itabidi riziki zako ukatafute kwa mashetani huko huko, lakini Mwenyezi Mungu huwasaidia wale ambao wanamtumikia. Na nimekuwa nikimwomba Mwenyezi Mungu sana nisaidie kutokana na situation ya maisha yangu, mihangaiko ambayo nimepitia mbalimbali, na nimekuwa nikiona matokeo yake. Na mimi nilimwahidi Mwenyezi Mungu tangu nikiwa niko gerezani. Nikasema, Mwenyezi Mungu, namna siku ambayo nitatoka gerezani na ndio itakuwa siku ya kwanza kufunguka upya, kuanza kuwa tunasema ni kuwa ambasada wako, kuwa balozi wako wa kuyasema yale makuu ambayo unayatenda wewe pamoja na malaika wako dhidi yangu. Na nilifanikiwa nikaachiwa gerezani na jaji akaniruhusu niweze kurudi uraiani. Na haya ndio yanayotokea. Niliwaambieni mtawasumbueni sana, au sio bwana, mara kwa mara kuja kushuhudia matokeo ya Mwenyezi Mungu juu yangu. System jinsi ilivyo ni kwamba mimi na Shilole kuna muda huwa tunahama tunaenda kula sehemu nyingine. Mnaelewa vizuri? Na tuna vyakula vipo, tunaviacha Shishi Food, tunaenda kula kwenye mahoteli mengine. That is ni system yetu. Shilole ni dada yangu, mimi na Shilole hatuwezi kugombana. Tushajaribu kugombana hata si wenyewe. Tukanuniana, mwisho wa siku tukaona, unaona message, mtu anatuma message kanukta tuke, nikaona Shilole ajipendekeza huyu. Huku ni kujipendekeza. Na mimi namjibu kanukta kanini sasa? Ah bwana, kamejituma. Kwa ni mfumo. Kwa hatuna uwezo wa kugombana, hamna mtu ataweza kutugombanisha mimi na Shilole. Ni familia na uhakika 100% yeye akisikia mimi nimesaini deal kama hivi, nimesaini ubalozi kama hivi, anashangilia. Ni the way ni sawa sana Diamond Platinumz. Amesikia nimesaini ubalozi, tumeomba tuweze kuingia kwenye mgahawa Club 71. Mtu kama Diamond ameshatuzidi mbali. Kujifanya timu ndio nipambane na Diamond. Yaani mmemshindwa nyie, mnisukumizie mimi. Diamond mmemshindwa nyie, mnishirikizie mimi, eti mimi ndio nipambane naye. Mimi nakubaliana na kile ambacho anakifanya Diamond Platinumz. Uwezo alionao, namna uwekezaji alionao, namna anavyojituma, namna ambavyo ana work hard kuhakikisha anaiendeleza sanaa yake. Amepata bahati, ameenda BET, tumemuombea na asitokee mtu yoyote akadanganya eti yeye ndo amesababisha Diamond akose tuzo. Hapana. Au sio bwana, zipo sababu nyingi ambazo zilipelekea Diamond amekosa tuzo, ikiwemo tuzo ya Grammy ambayo alichukua Burna Boy. Ile tuzo ni kubwa kuliko BET. Kwa hiyo inawezekana BET wameona mambo ya aibu tu kuona huyu kachukua tuzo kubwa kule, tusipompa mtu huku itaonekana kama vile tumembania. Lakini kiuhalisia Burna Boy alizidiwa kila kitu na Diamond Platinumz. Kila kitu kuanzia kura, comment, like, misonyo, hata kutukanwa alizidiwa. Kila kitu alizidiwa na Diamond Platinumz. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba BET waliamua wenyewe kujichekecha tu kuona namna kuweza kusupport, lakini sisi hatujafa moyo. Diamond yuko Marekani, tulimwambia Diamond, au sio bwana? Nilisema chawa, sifa ya chawa mojawapo sio kumshauri bosi, ni kufuata kile bosi ambacho anakifanya. Lakini hapa nilivunja miko ya uchawa. Nikamwambia Diamond Platinumz, albamu yako inapaswa iwe na Wamarekani wengi. Huwezi kufanya album eti imemshirikisha Davido, sijui nani nani wa Nigeria, hata Dayna Nyange anao. Kwa hiyo you need to change. Also, you need to change. Lazima tufanye ushambuliaji mkubwa also bwana. So Diamond yuko Marekani na atakaa Marekani kwa muda wa kutosha zaidi ya siku 30 au 20 kwa ajili ya kuhakikisha anamalizana na Wamarekani wote. Kwa hiyo mle ndani kwenye albamu ya Diamond tutegemee Wamarekani wengi sana wako ndani ya album yake. Lakini pia gari yake Rolls Royce au sio bwana, ya blue, nadhani mmeiona, tunaanza kuitizi. Ipo. Sasa Diamond sasa hivi anakuwa anafanya kila mnachokisema. Oh, hiyo Cadillac umeinunua si kwa nani? Tunataka 0 kilomita, mnaletewa 0 kilomita. Ba. Sasa umeleta 0 kilomita. Sasa hapo mbona Marekani zipo nyingi sio nini nini? Wewe ulisema ndoto yako ni Rolls Royce. Rolls Royce ba. Mnataka nini? Tunaweza tukashusha hata mbingu, tukaishusha hapa kidogo. The way mnavyotaka. Au sio bwana? All in all, welcome Club 71, welcome Castle Lounge. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. All in all, asanteni sana ndugu zangu, nashukuru. Mwijaku ni mtafuta riziki, na ukiangalia Mwijaku hapa katikati alipataga ajali, na ajali ilishambulia eneo la kichwa.
Sasa unajua nyoka akipigwa kichwani. Also, ole leo tunashukuru sana ndugu zanguni.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.